Wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Asante sana. Mimi ninaitwa Bupe Amon Kyelu, ni mwenyekiti wa Baraza la Diaspora wa Tanzania Duniani, TDC, ambalo makao makuu yake yako Stockholm, Sweden, lakini mimi ninaishi Australia. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ya kipekee kabisa kutuwezesha sisi sote kuwa hapa tukiwa wenye afya njema. Ninapenda kutambua uwepo wa viongozi ambao wamekwisha tajwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ninatambua uwepo wa Bi Semeni Nandonde, kaimu mkurugenzi kitengo cha diaspora. Pia natambua uwepo wa Bi Azla K. Mapira, afisa dawati la masuala ya diaspora, afisa wa serikali kutoka Wizara ya Kilimo na Utalii na kadhalika. Pia natambua uwepo wa balozi mbalimbali ambao watashirikiana nasi kwa njia moja au nyingine, wakiwakilishwa na ubalozi wa Uturuki. Ndugu mgeni rasmi Bi Rabia Abdalla Hamad, Mneki, katibu wa NEC Siasa na Uhusiano wa Kimataifa SUSI, ninakushukuru sana kwa nafasi yako ya kipekee kuweza kuhudhuria kongamano hili, na pia napenda kutambua uwepo wa wageni maalum, ndugu Khadija Ali Salum, Mneki, katibu wa CCM Zanzibar, ndugu Emmanuel Martin, katibu wa idara ya uhusiano wa kimataifa vyuo na vyuo vikuu vya CCM Taifa. Natambua uwepo wa wenye viti wote na makatibu wa mbalimbali kutoka CCM na UVCCM diaspora kutoka mataifa mbalimbali. Pia zaidi napenda kutambua uwepo wa viongozi wa diaspora jumuiya zote dunia nzima na hizo ambazo tunaongoza sisi kama TDC Group. Natambua uwepo wa Tanzania wote, mabibi na mabwana. Itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni furaha na amani ya nchi yetu, kwamba nchi yetu tunashirikiana sote bila kubaguana. Sasa basi, kutokana na ufinyu wa muda niliyopewa, ninaomba kutambua umuhimu kabisa wa kongamano hili na kuona thamani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi zote anazozifanya, zaidi tukizingatia katika mwaka 2023 ambao tumebakiza ni siku moja kuumaliza. Na kuweza kusema kwamba kwa upande wa sisi diaspora ninashukuru sana kuona Mheshimiwa Rais anatutambua kwamba tupo na pia amesikiliza kilio cha diaspora ambacho kimekuwa ni cha miaka mingi toka uhuru. Diaspora hatujapewa nafasi ya kusikilizwa kwa upana zaidi tukijadili masuala yetu. Tumekuwa tunaonekana wageni katika nchi yetu kwa kuwa tuko tunaishi nchi za nje, lakini tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani amekuwa anatamka mara kwa mara, na hasa alipotembelea nchi za nje amekutana na diaspora mbalimbali, amezungumzia swala la kutatua kero ambalo ni sugu. Ndugu mgeni rasmi na wageni viongozi wote mliopo, naamini kwamba swala hili mtaweza kulitolea ufafanuzi mzuri, kwa kuwa diaspora bado tuko njia panda, tukihitaji kuona majibu badala ya kupewa ahadi ambazo zimekuwa tunapewa mara kwa mara. Lakini leo naiona ni kama siku sahihi ambayo mtatufahamisha ili nasi tuendelee kufaidi matunda ya nchi yetu. Ninaheshimu na kushukuru sana Mheshimiwa Rais, anatambua mchango wetu wa kifedha wa hali na mali ambao diaspora tunautoa kuanzia ngazi ya familia kuja mpaka kitaifa. Diaspora wana miradi mingi Tanzania ambayo wanachangia kutoka kwenye kipato cha mifuko yao, kuacha ile ambayo inatoka kwa wafadhili. Na diaspora wameweza kuleta wafadhili wengi nyumbani, wameweza kuleta wawekezaji wengi, Kutokana na hilo, nadhani sasa ifike wakati diaspora tuwe na nafasi ya kuweza na sisi kuwekeza wenyewe. Ninachelea kusema, mgeni rasmi utambue, diaspora wameingia hasara kwa mara nyingi sana kwa kuwatumia ndugu zao kuwekeza au kuwajengea au kufanya miradi ambayo haikutimilika, badala yake wameingia hasara. Ninashukuru kwamba swala hili ninalolizungumzia zaidi ni ombi la sisi diaspora ambalo lililetwa serikalini mnamo Novemba mwaka 2020 kama hatua ya kwanza kusogea kwenye hatua hitimisho ambalo ni ombi letu la hadhi maalum. Tumeahidiwa kwamba limekaribia mwisho, sasa tunapenda kujua ni lini linakamilika. Na ninatambua kwamba diaspora tuko wengi na idadi yetu tunaendelea kutambua kwamba hadhi maalum itakuwa ni hatua ya kwanza, na tunategemea kwamba kwa uzuri ambao Mheshimiwa Rais aliuzungumzia, basi sisi diaspora tutafaidi zaidi na tutakuwa na uhuru wa kupata kazi nyumbani, kuweza kufika bila kuomba visa na kushughulika katika shughuli zote ambazo tunahitajika kama Watanzania. Na vile vile ninashukuru kwamba diaspora tunatambua kuna Dual Citizen ambayo Mheshimiwa Rais ameitambua na wala hasina mashaka kwa utendaji wake mzuri ambao umetukuka. Ninaamini kabisa litatimilika pale litakapokamilika kwa kuliangalia kwa taratibu zote za kisheria, ili sote tufaidike Tanzania na sisi wa Tanzania tulio ughaibuni. Mgeni rasmi, bila kupoteza muda mwingi, ninawashukuru sana zaidi, mtufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi tuko bega kwa bega na shughuli zote zinazoendelea nyumbani na hata katika majanga yote yanayotokea nyumbani, nasi tunaungana nanyi pia tutashirikiana kwa hali na mali bila kuchoka. Ninasema kwa nafasi hii nilionayo kwamba sisi tuko hapa kusikiliza, na pale watakapouliza maswali diaspora, ninaomba yapokelewe na yapewe majibu ambayo yanastahiki yake, na ikibidi kutafutiwa majibu, basi majibu hayo yaletwe ili yasibakie hewani. Tuna mambo mengi ya kuchangia nyumbani, lakini nadhani leo niseme hii inatosha kwa hapa tulipoanzia na niliyoweza kuwasilisha. Zaidi ninaomba majibu ya hadhi maalum ili tuweze kusonga mbele. Niwatakieni nyote kongamano jema lenye tija, na pia Mungu aibariki Tanzania, aibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza, na sisi tunasema diaspora na nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki wote.